Haya ni mambo matatu ambayo natamani ningeyafahamu kabla sijafungua channel yangu ya YouTube na kabla sija upload video yoyote kwenye mtandao wa YouTube. Ni mambo ya muhimu sana na yamenitesa kwa muda mrefu sana. Yamenifanya nijifunze kwenye mtandao wa YouTube in a hard way, yani kwa maumivu makali sana. Hakikisha kama hujasubscribe una subscribe, lakini pia hakikisha unauliza swali lako kwenye sehemu ya comment kama kuna kipengele chochote haukielewi ambacho niliwahi kukielezea kwenye video za nyuma au kitu ambacho nitakielezea hapa leo. Jambo la kwanza kabisa la msingi ambalo natamani ningelifahamu zamani kabla sija upload wala sijaanza kukuza channel yangu ya YouTube ni kwamba kuposti maudhui ya watu wengine ni kosa la jinai. Yaani kuposti video ambazo nimezidownload kwenye page za watu wengine kwenye mitandao mingine au hapa hapa YouTube ni kosa moja kubwa la jinai, limenitesa sana baada ya kuqualify monetization. Ni kipindi ambacho niliteseka sana kwa sababu niliweka video nyingi sana ambazo kumbe zingine zilikuwa ineligible kwenye monetization policy za YouTube. Hivyo niliteseka kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miezi 6 na hangaika kuimonetize channel hii ya YouTube. Hivyo nakushauri usijaribu kuposti video za mtu mwingine yoyote ambazo either umependa anachokifanya au huwa unapenda kufanya anachokifanya. Tengeneza video zako we mwenyewe ziwe original ambazo umezirekodi mwenyewe. Hii ni siri na kugea. Hautasumbuka baada ya kuqualify zile monetization policy. Jambo la pili la msingi sana ambalo natamani ningelifahamu hata kabla sijaanza kukuza channel yangu ya YouTube ni kwamba kubaki na maudhui ya aina moja ni siri moja kubwa na nzuri sana ambayo inakusaidia kwanza kukua kwa spidi, lakini pia kupata watu wa aina moja. Hivyo kila video ambayo utakuwa unaiposti inawahusu kwa sababu wamekufollow au wamesubscribe kwa sababu ya kile ambacho unakifanya. Kama utakuwa mtu wa kuchanganya maudhui, leo na post kuhusu comedy, kesho na post kuhusu technology, kesho kutwa na post kuhusu motivation, utakuwa unawachanganya watu. Ndio, wanaweza wakawa wanatazama lakini hautakuwa kwa haraka. Kwa hiyo tafuta aina moja ya maudhui halafu stick nayo. Jambo la tatu ambalo natamani ningelifahamu zamani kabla hata sijachangamka kwenye mtandao wa YouTube ni kwamba kumbe kwa kuutumia mtandao wa YouTube ninao uwezo wa kuingiza pesa direct kutoka kwenye Google AdSense ambayo ni kampuni ambayo linashirikiana na YouTube, wakaniingizia pesa kutokana na video ambazo naziupload, kutokana na viewers ambao nawapata. Lakini kumbe kuna njia nyingine ambayo naweza nikaifanya kuingiza pesa kwenye mtandao wa YouTube, yaani kusambaza bidhaa kwa mtaji wa 165,000. Ninao uwezo wa kupartner na kampuni halafu nikawa nasambaza bidhaa zao, wao wananilipa 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki kulingana na usambazaji wangu ambavyo unaenda, kulingana na bidhaa ambazo nazisambaza. Hii nilikuwa siijui, na hii imenifanya sasa nifanye kazi YouTube kwa nguvu zangu zote. Hakikisha una subscribe kama hujasubscribe, lakini pia uliza swali lako kwenye sehemu ya comment, ni kitu gani unatamani kukijua zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye ndio umeanza mwaka huu 2025 kuhusiana na masuala ya YouTube, bado haujayajua mengi. Karibu sana.